Jamvi tumelitandika, tuko na mtumishi wa Mungu Lea Ndabila ambaye yuko hapa na sisi Jumanne ya leo tuweze kuzungumza mengi ambayo yanahusiana na ndoa pamoja na mahusiano. Mara nyingi tumekuwa tukikutana na mafunzo yako ama mafundisho ama maneno ambayo yanahusiana na masuala fulani ya ndoa ambayo umekuwa ukiwahusia majirani kupitia mitandao pamoja na vipindi mbalimbali ambavyo umekuwa ukivifanya. Na hilo likatushawishi majirani tukae hapa tuzungumze, maana hii taasisi ya ndoa inaonekana imekuwa ngumu sana miaka hii. Na hilo linamaanisha kwamba tuna mengi ya kuyazungumza ili kuona namna ambavyo tunaweza tukaweka sawa. Kwanza karibu sana kwenye Jirani.
Asante sana, hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Tunashukuru sana na wewe tunashukuru kwa kuitikia wito wetu. Maana tunajua majukumu ni mengi, lakini umekubali kufika hapa kuketi jamvini na majirani ili tuweze kuzungumza.
Asante sana. Yes, amen.
Na nimezungumza kuhusiana na changamoto za ndoa. Ndoa za sasa zimetajwa kwamba ni ndoa ngumu kuwahi kutokea ukilinganisha na mabibi ama mama zetu ambao wamepita huko. Yaani huu msimu ama hiki kipindi ambacho tuko nacho hichi kizazi, nikisema msimu ni kama kitu kinachopita hivi.
Hichi kizazi. Hakiki kizazi kilichopo.
Hiki kizazi hiki cha sasa tunaambiwa bwana, huko ndoa unaambiwa bora ukae peke yako, lakini ukiingia kwenye ndoa labda ukaangalie mkato wa chumba utoke. Maana huko kudumu hakuna.
Utoe nuksi kidogo.
Utoe nuksi. Yaani watu ukikaa mwaka kwenye ndoa anashangaa na kuita legend.
Unashukuru Mungu. Legend kwa kweli.
Legendary, umekaa mwaka mmoja kwenye ndoa.
Umevumiliaje?
Umevumiliaje? Umewezaje?
Umewezaje?
Unaweza ukaanzisha darasa mtandaoni la kutoa mafunzo. Huu ugumu wa ndoa za miaka hii na kizazi hiki, kwa uzoefu wako pamoja na mafunzo na watu ambao umekuwa ukizungumza nao, mtumishi Lea, unafikiri umetokana na nini?
Yako mambo mengi ambayo yanaweza kuchangia ndoa kuonekana kuwa kitu kigumu katika kizazi tulichonacho. Na kwa nafasi hii ambayo nimeipata nitajaribu kuzungumza kwa uchache.
Sawa.
Kama nilivyosema yako mambo mengi, lakini jambo la kwanza ambalo mimi nianze nalo, nianze na utandawazi. Haya mambo ya globalization, huu utandawazi ni kitu kizuri, utandawazi. Lakini kuna namna ambavyo utandawazi usipotumika vizuri unaweza kuwa na madhara pia kwenye ndoa. Kwa mfano, zamani nilikuwa najaribu kutafakari moyoni mwangu, wale mabibi zetu, mama zetu walikaa kwenye zile ndoa na wale wanaume hawakuwa na pesa, ujue. Kwa sababu saizi inaonekana ili mwanamke akae kwenye ndoa, mwanaume lazima awe na pesa.
Mume awe na hela.
Yaani inaonekana kama hicho ni kigezo mojawapo cha kudumisha ndoa. Lakini tukirudi wale wazee wetu, akina bibi, akina babu, wale hawakuwa na pesa.
Kwa wanalima tu.
Tena wengine walikuwa sasa sio tu kulima, kuna wababu walikuwa na miliki wake wawili, mwenye wake wawili hata kulima kwenye halimi. Anaamua leo nikale kwa bi mdogo, kwa bi mkubwa, basi. Lakini zile ndoa ziliweza kudumu. Kwa nini? Kwa sababu pia hakukuwa na utandawazi. Sasa leo hii mama, wakati nyumbani mume hajampa pesa, anaingia mtandaoni, anakutana na speech iko kule mtandaoni. Anasema wanaume wengi siku hizi ni wanaume suruali tu, na mwanaume ambaye ni suruali tu hawezi kupata heshima. Mwanaume ili aheshimike lazima ahudumie familia. Sasa huyu mama, kumbuka, nyumbani hajapewa pesa, na anakuja mtandaoni anakutana na maneno kama haya. Huyu mama asipokuwa na neema au akili ya ziada, kuna kitu kinamwingia. So anaporudi jioni anaenda kudharau mume wake, anaenda kuanzisha vurugu kwa sababu ameona mtandaoni kwamba wanaume wenzake wana pesa. Hilo linaweza kuwa ni jambo mojawapo ambalo linachangia uharibifu. Utandawazi si mbaya, lakini ukitumika vibaya unaweza kuleta madhara. Lakini jambo la pili linalofanya ndoa ziwe ngumu, nimesema nitazungumza mambo machache, ni mambo mengi. Jambo la pili ambalo mimi nimeliona linaloleta ugumu kwenye ndoa ni wanaume kuwapisha wanawake kwenye nafasi zao.
Kufanya majukumu yao.
Hapo sasa.
Wanaume wengi wamewapisha wake zao kwenye nafasi zao wakiwa na maana
Walete walete mtumishi.
yani wababa wengi sasa hivi hawaparticipate kwenye majukumu yao, na kwa hivyo ukiwauliza na wenyewe wanadai si kuna ile 50-50,
Tena ni mtumishi wa Mungu kasema, sio sisi.
Makubwa.
ile 50-50 ile. Kwa hiyo wanaume wengi sasa hivi wanagawana majukumu na wake, kwa sababu kimsingi majukumu ya kuhudumia familia huwa ni ya baba.
Ndio.
Mama akifanya anafanya kusaidia tu, lakini kwa kiasi kikubwa baba ndiye anapaswa kulipa ada, kulipa karo zote, kama kuna kodi za nyumba, kuhakikisha chakula kipo nyumbani, watoto wamevaa, mke amevaa. Haya ni majukumu ya baba. Sasa leo hii ukiangalia wanaume wengi hawajabeba haya majukumu.
Na tuna wanaume sasa hivi nao wanalelewa.
Wapo wengi tu.
Wanalelewa. Last week tulikuwa na kipindi, nafikiri kama wiki mbili zimepita. Tukawa tunazungumzia mada fulani katupeleka kwamba kwa nini wanaume wengi sasa hivi wanajivunia waoe mwanamke ambaye ni jembe na ni mwanamke ambaye ni shoka. Kwa sababu nao hawataki kubeba majukumu kama wanaume, hawataki kubeba mizigo mizito.
Hello.
Nao wanataka mwanamke fulani ambaye aje hapo kama punda asaidiane naye kubeba majukumu. Ili nalo limeharibu sana ndoa za sasa hivi. Kwa nini nasema limechangia kuharibu ndoa? Mwanamke anayelipa ada za watoto, mwanamke anayelipa kodi, mwanamke aliyenunua kiwanja ndio mkajenga hapo. Ukweli kukupa heshima mwanaume ni ngumu sana.
Ngumu mno.
Naomba radhi kwa kusema hivyo. Najua hii italeta shida, lakini naomba radhi kwamba yani mwanamke amelipa kodi yeye, amelipa ada ya mtoto yeye, ameleta yeye mkate nyumbani, yani kwa maana ya chakula yeye ndio ameleta nyumbani. Huyu mwanamke kukuheshimu awe na akili ya ziada ya kimungu. Nje na hapo itabidi wewe ndio umheshimu. Na sisi Wakristo tuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema hivi: tajiri humtawala maskini. So mwanaume ukishakuwa tu kiuchumi au kwenye kipato upo chini ya mwanamke. Ni kanuni tu ya kiroho hiyo kwamba utatawaliwa kwa sababu tajiri humtawala maskini. Na huwa nikifika hapa ndio nasema wanaume popote mlipo, mimi binafsi ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu, milango yenu ifunguke, muwe na pesa. Ni ngumu mno mwanaume kuheshimika kama hauna pesa. Ni ngumu mno mwanaume kupata heshima uliostahili kama yale majukumu uliyotakiwa kuyafanya wewe ameyabeba mama. Ni ngumu mno.
Ni kweli.
Hiyo ni sababu ya pili ambayo inachangia ndoa nyingi kupoteza mwelekeo.
Jamani, mmemsikia mtumishi amezungumza kuhusiana na masuala ya utandawazi, lakini namna ambavyo wanaume wanakwepa majukumu au wakati mwingine mwanamke anabeba majukumu ambayo mwanaume alitakiwa kuwa nayo. Lakini swala la uhuru wa kiuchumi kwa wanawake pia limekuwa likitajwa kwenye masuala ya kindoa. Umezungumzia hizi speech ambazo zimekuwa zikiendelea mtandaoni. Umuhimu wa mwanamke pia kuwa na uhuru binafsi wa kiuchumi ni muhimu kwa namna gani au kwa kiasi gani kwenye ndoa pamoja na mahusiano?
Ni muhimu sana kwa sababu mwanamke anatajwa kama msaidizi. Msaidizi manake kuna mambo ambayo baba hataweza kuyafanya, alafu we mama utayabeba. Hatusemi ni vibaya mwanamke kulipa ada. Hatusemi ni vibaya mwanamke kununua viwanja. Si vibaya, ni vizuri, lakini na baba naye awe na nguvu yake ya kiuchumi. Unanielewa vizuri? Inapokuwa sasa yale majukumu amekabidhiwa mama peke yake, pale ndo shida inapoanzia. Lakini kusaidiana kama huyu anafanya na huyu anafanya, hilo sio tatizo. Na mwanamke ni muhimu sana uwe huru kiuchumi. Kwa sababu tulipofika wanaume nao hawataki mwanamke tegemezi. Yani unajua ulimwengu huu ni ulimwengu wa maendeleo sana, tofauti na miaka ya nyuma. Ni ulimwengu ambao wanandoa wanataka kumiliki vitu vikubwa.
Kweli.
Kwa bado baba hawezi peke yake, lazima pale kuwe na support ya mama, lazima mama naye atie nguvu yake pale. Kwa ni muhimu sana kwenye maisha ya ndoa mwanamke kuwa na uwezo wa kumiliki uchumi. Yani yeye mwenyewe kuna mambo ambayo baba kikwama mama anaweka support. Hiyo ni muhimu sana. Lakini shida inakuja kama baba ameridhika kutokuwa huru kiuchumi, alafu mama ndiye anapambana kiuchumi peke yake. Pale ndo tatizo linaanza. Lakini kama wanasaidiana wote wawili, hiyo ni nzuri sana. Ni nzuri sana.
Lakini wengine huwa wanahofia mwanamke anapokuwa imara kiuchumi, wanadai kwamba kwa asili ya mwanamke huwa anavimba, anapata kiburi na wakati mwingine kushindwa kutekeleza majukumu yake kwenye ndoa kama mama ama kama mwanamke. Kuna ukweli kiasi gani?
Ukweli unakuja hivi, nimezungumza kwamba mwanamke ambaye anatumia nguvu kubwa sana kutafuta pesa, uwe na uhakika hawezi kuwa mwanamke mzuri kwenye majukumu ya kifamilia. Na hata tukilazimisha bebe yote mawili tutamuua huyu mwanamke kabla ya wakati.
Ndio.
Namaanisha hivi, mwanamke aliyeamka saa 11 ameenda kugombania matunda sokoni, akitoka hapo ameenda kutembea juani, akirudi nyumbani kuna vitu hawezi kuparticipate kama mama. Hawezi. Kwa nini? Amechoka. Si kwa sababu hataki. Kwa wakati mwingine wanaitafsiri kama kiburi, sio kiburi. Mama anayeamka saa 10 usiku kwenda kugombania madaladala, au anaamka hata kama na private car yuko barabarani saa 11 kurudi nyumbani ni saa 5 za usiku. Unategemea mama awe ni mwanamke mzuri nyumbani? Hawezi, atajigawaje?
Haiwezekani.
Hawezi. Na ndio maana sasa bado narudi pale pale kwamba pamoja na mama kutafuta pesa, pamoja na mama kupambana kiuchumi, bado mama apunguziwe mzigo kwenye hili eneo. Jukumu kubwa aweze kulibeba mwanaume. Sasa mara nyingi wanaume huwa wanatafsiri Kwa sababu unajua wakati ulitoka usiku umerudi usiku, kuna vitu hutaweza kumfanyia hata baba yeye mwenyewe. Yaani baba kama baba hutaweza.
Binafsi.
Sio kwa sababu hutaki.
Ngoja kwanza.
Mwili hauwezi.
Mambo yananoga. Tunakunja jamvi tunarudi.
Narudi.
Bado tuko na mtumishi.
Amen.
Sawa, tulifika pale ambapo mtumishi ulikuwa unazungumzia kwamba mwanamke ambaye anafanya kazi ama biashara, ambaye anaingia barabarani pia kutafuta pesa, hawezi kuwa sawa na yule mama labda wa nyumbani tu.
Mwanaume anarudi mwanamke anarudi amechoka.
Pengine ndo inaweza ikawa ni sababu ambayo inatajwa kwamba mwanamke akipata pesa akiwa na cheo ama kazi fulani huwa anavimba ama kuringa. Lakini wewe umeitafsiri tofauti kwamba kule sio kuringa, kule ni kutokana na majukumu ambayo mwanamke anayabeba kwenye kutafuta pesa, lakini hawezi kurudi nyumbani pia akawa sawa akafanya yale majukumu vile ambavyo unataka wewe. Unasema hata kimwili hawezi kuwa sawa.
Ya, hawezi kuwa na ile nguvu ya kufanya yale majukumu ya kwake kama mama. Kwa sababu tunapozungumza majukumu ya mama yanaanzia sebuleni mpaka kule ndani chumbani.
Ndio, ndio, sahihi.
Sasa huyu mama ambaye amezunguka mchana kutwa na majukumu, ni wazi kwamba hawezi kuwa mzuri kwenye mambo ya nyumbani. Na ndio maana sasa unakuta ndoa nyingi sasa zina dada wa kazi ndo anabeba majukumu mengi ambayo kimsingi alipaswa kuyabeba mama pale nyumbani. Lakini mama hawezi kwa sababu muda mwingi yupo kwenye kuitafuta pesa. Na hapo mimi niweke tu angalizo kwa wanaume kwamba wasifurahie sana mwanamke anapotumia nguvu kubwa sana kutafuta pesa. Wasifurahie. Japo kwao huwa inawapa furaha na kuona kwamba ni kama wanasaidiwa, lakini tangu mwanzo mwanamke alipobeba majukumu aliyotakiwa kubeba baba, ndipo matatizo yaliingia duniani. Tukianzia na ndoa ya kwanza pale bustanini Edeni kwa Adamu na Hawa, utagundua siku ya kwanza ambayo Hawa alitoka akatafute chakula amletee mumewe, ndio siku anguko la dunia lilitokea. Nilikuwa nazungumza na wanandoa mahali fulani, nikawa nawaambia, laiti mngejua changamoto wanazokutana nazo wake zenu kwenye utafutaji.
Mambo kwa ground ni magumu jamani, sio rahisi.
Tena kiboko.
Yaani hawaelewi tu, lakini changamoto anazokutana nazo mwanamke wakati wa utafutaji ni ngumu mno. Na anapokwenda kule mwanamke muda mwingi anapokuwa kwenye kupambana, kumbuka kule anakopambana anakutana na wanaume wengine pia. Wale wanaume saa nyingine wanakuwa na udanganyifu fulani ambao wanaambia, oh, pole mtoto wa kike jamani, lese mama ameenda huko kujumua mbao huko Iringa. Maana mama saizi hakuna tusichofanya, yote tunafanya kwa sababu si majukumu yametulemea ya familia.
Ni kweli.
Na unaona mama, nisipojifunga mkanda na ninyanyuke hapa nyumbani vitu vinalala. Kwa hiyo sasa unakuta kuna mama wamefuata mbao, sijui kuna mama wameenda Mtwara wamefuata korosho, kuna wamama wameenda huko Moshi wamefuata maparachichi. Lakini aina au kundi kubwa la watu wanaokutana nao kule ni wanaume. Wale ndio wanamsaidia kushusha yale matenga, na wakimsaidia kushusha yale matenga wanamwambia pole. Sasa na akili ya mwanamke asilimia karibu 90 pale. Mwanamke ukimtendea wema moyo wake ukiridhika, anajikuta anakuwa na asante. Sile asante inaweza kuleta matatizo.
Goodbye.
Ikapitiliza.
Yes, inaweza kuleta shida.
Hatari.
Kwa hiyo mimi ninawaomba, nazungumza kama mchungaji, lakini kama mtu ambaye nakutana na kesi nyingi za ndoa. Mara nyingi mnapoacha wake wakawa huru huko kwenda kutafuta huko, wanakutana na vishawishi, wanakutana na changamoto ambazo hizo baadaye zinaweza kuleta matatizo na madhara makubwa sana kwenye ndoa. Nimewaambia mfano tu rahisi, wakati Adamu siku amekubali Eva akatafute matunda amletee, unaona nini kilitokea? Kwa sababu hakujua ameyapata vipi. Yale matunda, kumbe kule kuna stories zimeendelea, wamezungumza na nyoka, nyoka akamshawishi, akamdanganya.
Hatari.
Unajua wakati Eva anakuja kwa Adamu hakumwambia nyoka kanidanganya akasema tule, hakuja hivyo, anamwambia kula ni mazuri. Lakini hii mazuri imetoka wapi? Kadanganywa kule na shetani. So wakati mwingine huwa anapenda kusema baba usifurahie unapoona tu mama anafanya vitu, mama kanunua kiwanja, wewe unasema tu oh, asante mke wangu, wewe ni superwoman.
Jembe.
Eo, shoka wewe.
Jembe langu hili.
Anatoka hapo kesho unamkuta kalipa ada ya mwaka mzima ya watoto kwa wow, katika wanaume niliooa.
Jembe.
Hivi una uhakika gani kwamba hizo hela anatafuta mwenyewe?
Katika wanawake
Usije kuta kumbe mnasaidiwa huko. Hivi wewe una uhakika gani kwamba kweli anazitafuta? Na bahati mbaya kuna wanaume hawana muda hata wa kufuatilia kujua okay, mke wangu kweli pamoja na ninafurahia hiki kiwanja, tujue kimetoka wapi.
Hatari.
Anasema tu mke wangu as long as kipo na kimeandikwa kwa jina lako. Oh, safi. Lakini huwezi kujua hivyo vitu vinapatikana wapi.
hamna shida.
Wababa fuatilieni ili kuleta afya ya ndoa.
Mke wako anapofanya jambo la maendeleo, fuatilia kweli ni nguvu yake au kuna nguvu nyingine nyuma. Kwa hiyo kuna nguvu hapo zinaunganishwa.
Na kwenye ufuatiliaji nadhani sio ufuatiliaji tu alafu wewe huwajibiki kwenye nafasi yako. Maana hapo kuna mtu anaweza akageuka kuwa shushushu lakini majukumu yake hafanyi.
Fuatilie na uwajibike.
Sasa kaingia site kwa ajili ya kutafuta mwanamke anapata wapi maendeleo, lakini yeye hachangii chochote.
Na awajibiki.
Mwanamke akirudi kasuka nywele nzuri huko tu kama ambulance.
Na tafsiri ya mwanaume kuto kufuatilia, tafsiri yake ni kwamba hawajibiki.
Wow.
Kwa hiyo anakuwa muoga kwamba nikiuliza mwanamke atasema sasa wewe si ufanyi.
Ndio.
Ndio.
Ndio anaogopa. Lakini mara nyingi baba anayewajibika ni rahisi kuuliza hii imetoka wapi. Ya, wakati mwingine anauliza hata nguo kweli hii umetoa wapi?
Anakuwa anakujua.
Maana sikukupa pesa. Kwa nini? Kwa sababu anampaga pesa ya kununulia nguo.
Ndio.
Lakini kama hujawahi kumpa, hata uone amevaa nguo ya milioni 2, huwezi kuuliza chochote sababu humpagi. Kwa hiyo mara nyingi mwanaume unapokosa kuwajibika utajikuta huna ujasiri. Unafikiri hawawi na mashaka. Kuna maendeleo unaweza kufanya naye mwenyewe akapata mashaka, lakini anaanza hata nikiuliza kwa sababu mimi mwenyewe sifanyagi, anaamua kusema liwalo na liwe.
Ili kupunguza changamoto, matatizo pamoja na huu ugumu ambao unaonekana kwenye ndoa za sasa, ni nini ambacho wanandoa wanatakiwa kuzingatia na kuepukana na vitu fulani ambavyo tunaomba uvitaje ili sasa kuondoa haya matatizo mengi ambayo yamekuwa yakitajwa sasa hivi?
Ili kuondoa matatizo kwenye ndoa, jambo la kwanza, kila mwanandoa lazima awe na hofu ya kumcha Mungu. Unajua ukiwa mcha Mungu, kama wewe ni mwanamke, hata kama wewe unatoka kwenda kutafuta, jambo la kwanza hautaisaliti ndoa yako kwa sababu wewe unamcha Mungu. Mwanamke anayemcha Mungu hata kama akienda kutafuta hataingia kwenye vishawishi vibaya vya kumsaliti mume wake. Lakini mwanamke mwenye hofu ya Mungu, anayemcha Mungu, hata akirudi nyumbani yeye ameleta mkate, ameleta maendeleo, hatoacha kuheshimu mume wake kwa sababu anajua ni agizo la Mungu kwamba wanawake tumepaswa kuwatii waume zetu. Kwa mwanamke yeyote anayemcha Mungu anakuwa na asilimia kubwa sana ya kufanya ndoa yake iwe salama. Hata kama yeye anafanya maendeleo nyumbani, bado hataondoa heshima kwa mume wake. Kwa hiyo hiyo ni muhimu, hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kwa mwanaume pia anayemcha Mungu hatakuwa msaliti kwenye ndoa yake na hataweza kunyanyasa mke wake, atakuwa baba mzuri kwa familia.
Ndio.
So jambo la kwanza kabisa ambalo ni msingi wa ndoa ni wanandoa wote kumrudia Mungu, kuwa na hali ya kumcha Mungu ndani. Lakini jambo la pili sasa, tukiachilia mbali msingi huu ambao ni kumcha Mungu, wanandoa kila mmoja aelewe mipaka yake. Unajua kutokuelewa mipaka ndio maana leo hii wamama wamekaa kwenye viti vya wababa na wameridhika, na wababa nao wamekaa kwenye viti vya wamama wameridhika kabisa. Sasa jambo la pili hapo, kama tunataka usalama wa ndoa, lazima kila mwanandoa aelewe mipaka yake, wajibu wake, majukumu yake. Na kwa sisi watu wa Mungu, kinachotuongoza ni neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini kuhusu mwanamke? Maandiko yanasema mtii mume wako. Kuhusu mwanaume, maandiko yanasema mpende mke wako, lakini pia yanasema mtunze mke wako. Na ni agizo la Mungu wanaume kutunza familia zao. Ni ngumu sana kukuta baba ambaye anatunza familia, anawajibika, kukuta ndoa yake ina migogoro. Sio rahisi. Mara nyingi ndoa nyingi zinaingia kwenye migogoro pale baba anapoacha kutunza. Lakini angalia wababa walio na hela, mara nyingi sio rahisi sana kukuta ndoa zao zina migogoro. Ninaposema hela, watu wengi wao wanatafsiri vibaya. Anafikiri lazima uwe milionia au bilionia. No, ninaposema uwezo wa kutunza familia au pesa ya kutunza familia, ni ule uwezo tu wa kuyabeba majukumu ya muhimu kwenye familia kama baba. Kwa mara nyingi mwanaume anayebeba majukumu kwa uwezo wake ule ule mdogo, unajua kubeba majukumu ni uamuzi. Yaani kwa kipato kile kile ulichonacho unaweza ukaamua kubeba majukumu yako kama baba.
Sahihi kabisa.
Yes. Sasa wengi ukisema pesa, na ndio maana wanaume wengi huwa wanakuja ni wakali, wamekasirika, wanafikiri lazima uwe milionia au bilionia. No, no.
Hapana,
Kwa kile kile kipato chako kidogo, kwa mshahara wako ule ule wa 200,000, 300,000, lakini uhakikishe unabeba mambo ya muhimu kwenye familia as a man.
Safi sana.
Ili upate heshima yako kwenye jamii.
Yes. Yes.
Mimi natamani mtumishi akipata wakati wiki ijayo ama hata ile inayokuja tukae tena hapa tuketi.
Arudi.
Leo kuna changamoto fulani za barabarani ambazo umezipata
Hujamaliza. Alikutana nazo.
Yeah.
akachelewa, lakini natamani tuje tuketi, kuna mengi sana ambayo tuzungumze katika hili eneo, tukianza mapema kabisa ili tupate muda wa kutosha, na jirani naye ambaye anatamani kusikia zaidi na kuuliza maswali aweze kuuliza.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nafasi yako mtumishi, tutazungumza hapa na Bi Producer, basi utarejea tena tuketi na tuzungumze zaidi.
Sawa. Sawa.
Hivi swali La kizushi kabla hujaondoka.
Sawa.
Ukiwa mtumishi, hizi sauti za mamlaka mnapata wapi? Maana mimi najiuliza hii sauti nikisimama madhabahuni si inakauka. Umesikia sauti ya mtumishi leo? Mchungaji leo sauti yake umeisikia?
Alafu pia kuna yale maneno yale utasikia shikara baba, yani yale maneno huwa najifunza.
Na yanatakiwa yatoke kwa panchi. Wewe umesikia sauti yake?
Naisikia kila ninavyoongea nazidi kupanda.
Kwanza akiongea unanyamaza. Wewe nguvu ya kuanza kuongea juu yake unaipata wapi? Hizi sauti zinapatikana wapi?
Sauti za mamlaka, maanake ni mamlaka kweli kweli.
Yesu alipokuwa duniani akasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, sio na wote wanaomfuata ile mamlaka amewapa.
Wacha.
Yeyote anayetembea na Mungu ana mamlaka ndani yake. Kwa sababu Yesu alipoondoka alituachia hiyo mamlaka na sisi tunaiendeleza. So mtu yeyote wa Mungu ndani anayo mamlaka. Na sio tu hivyo, akasema ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, inge na nguvu zote za yule adui.
Nakubali.
Na ndio maana ukisha kuwa mtumishi wa Mungu, wewe unapoongea tu kuzimu yenyewe inaanza kutaharuki, inaanza kutetemeka. Sio hata kabla hujakemea bado. Lakini kuhusu hiyo mambo ya tunavyoongea kwa lugha ya mbinguni, hayo wewe kuyajua kwa sasa ni ngumu, huwezi kuyaelewa.
Kunena.
Unajua mambo ya rohoni ni ya watu wa rohoni.
Oh, kabisa.
Kwa hiyo tuiache, wanayajua walio rohoni.
Kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.